Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu hukumu ya kula mali za mayatima kidhulma. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa'i aya ya 10, baada audhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, hakika wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, hapana shaka yote wanakula matumboni mwao moto na wataingia katika moto huo. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa aya inayojieleza kuhusu adhabu kali kwa mwenye kula mali ya mayatima kwa dhulma, hali yuwajua kuwa ni haram, ila kama hajui adhabu hiyo haitompata, ila akijua afanye haraka kutubia kwa Mola wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ijtanibu sab'a almawbiqat, qila ya Rasulullah wama hunna, qala ashirk billah wassahri qatl an-nafs allati harrama Allahu illa bilhaq wa akli riba wa akli mal al-yatima wa tawli yawm az-zahf wa qadhafa al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiepusheni na maangamizo saba. Akaulizwa, ewe Mtume wa Allah, ni yapi hayo maangamizo saba? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni kumshirikisha Allah, na pili uchawi, kufanya uchawi, na tatu kuua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza isipokuwa kwa haki, na nne kula riba, na tano ni kula mali ya mayatima na mengineo. Dada zangu katika imani, tuangalie madhara ya kula mali ya mayatima kwa dhulma. Madhara ya kwanza ni kwamba ni katika dhambi au madhambi makubwa, kama vile umekula au umejaza moto tumboni na mbele ya Allah, na ni maangamizo siku ya Kiyama ambayo yatampelekea mtu motoni. Hiyo ni madhara ya kwanza. Ya pili, mwenye kula mali ya mayatima anakuwa ni dhalim wa nafsi yake siku ya Kiyama. Na tatu, kula mali ya mayatima ni kula moto tumboni. Siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa moto unafoka katika mdomo wake ukitokea tumboni mwake. Na adhabu ya nne, ulaji wa mali ya mayatima ni aibu siku ya Kiyama, maana kila mmoja atamjua yeye kuwa alikula mali ya mayatima, na kwa sababu atakayo kuwa nayo au kwa adhabu atakayo kuwa nayo. Adhabu ya tano ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha na kula mali ya mayatima kuwa ni israf, na mwenye kufanya israf Allah subhanahu wa ta'ala hampendi. Kwa hivyo mlaji mali ya mayatima atakosa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na adhabu ya sita ni kwamba katika nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hazipendi ni zile zenye kulea mayatima kwa dhulma na kuwafanya nini na kuwanyanyasa wale mayatima. Hayo dada zangu katika imani ni madhara ambayo kwamba yatampata mwenye kula mali ya mayatima kidhulma. Dada zangu katika imani, ni wakati gani mtu ataruhusiwa kula mali ya mayatima? Dada zangu katika iman, ataruhusiwa mtu kula au kutumia mali ya mayatima akiwa yeye ni maskini, hana chochote, basi hapo ataruhusiwa achukue kitakachomtosha katika haja. Pia haruhusiwi kufanya israfu.
wakati huo, kama ilivyoelezea Quran katika Suratu Nur. Yani haruhusiwi kabisa kufanya israf pale anapotumia mali ile. Shukran jazila.